Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto.
Team Zari na Hamisa. Huwa mwachu mdada, si ni lini hivi haitatokea hata siku moja yaani kusema basi tumpotezee Hamisa.
Da, yani hawamwache apumue bwana. Ah, haitatokea. Haitatokea.
Kwa hiyo maana yake mpaka lini sasa? Ni mpaka moja atakapoitwa na Mwenyezi Mungu kwamba kama ni kiongozi wa Team Zari au ni mhusika mwenye mboga na mchamba, Mungu atakaposema sasa kijana wangu nakuhitaji, hiyo siku ndio itakuwa mwisho wa kwanza kumuongea, kwa sababu kila siku yapo, unajua, afu yeye Hamisa hajibu kitu chochote, lakini wao wanakuwa kila siku mtu wanamwataka kwa maneno, wanaongea hivi nini na nini, lakini mwisho wa siku inabidi awazoee, kwa sababu ni binadamu.
Ya. Ya.
Binadamu wameumbiwa maneno.
Ya.
Kwa hiyo inabidi ukubali kwamba wananiongeaga na mimi siwajibu, maisha mengine yanaendelea.
Kweli. Sasa hapa bwana, tunafahamu kabisa kwamba tarehe 20 kutakuwa na album ya Mbosso itakuwa inazinduliwa pale Mlimani City na tumekwisha kukuletea habari.
Yep. Kweli.
Sasa kosa kubwa ambalo kalifanya Hamisa mpaka anakuja kushambuliwa huko na Team Zari ni yeye kuonekana kwamba ana support sana mziki wa pale WCB kwa ujumla, lakini yeye hawamsapoti.
Yep. Yep, kweli.
Yaani hata ile kwamba ametoa ngoma hawamsapoti, lakini vile vile hata kama akionekana anaimba wimbo yani kupostiwa kwake aga ni kidogo sana.
Yep. Kidogo sana.
Unaona, sasa hicho ndo kidogo Team Zari wameweza kukasirishwa nacho. Unajua hata Hamisa pia alishagawahi kusema kwamba jamani, nimeachia, sitowa support tena watu ambao na support wao ni support sijui nini.
Kweli. Tena ya.
Nakumbuka hiyo comment hiyo kwamba Hamisa acha kusupport wasio kusupport.
Ya, aliwahi kusema wewe umetoa ngoma yako hapa Jinja Mi, hakuna mtu hata Wasafi tu aliyeonekana ameposti, wakati wewe kila siku nyimbo zako unakuwa nyimbo zao wakina Mbosso, wakina Rayvanny, wakina Zuchu, unajiimbisha, alafu mwisho hata upostiwi. Kwa nini wewe kama vipi? Piga chini na wewe usio unaji
Hamisa akajibu jibu moja tu kwamba sawa,
Sawa. Kwa maana yake ataacha. Kwa alikubali.
lakini mwisho wa siku aliendelea.
Aliendelea. Sometimes ni tuseme tu turudi kwamba ni nyimbo nzuri. Yaani mtu akuta anapenda kwamba mimi kwa kweli unajua hata kama tukiacha hizi timu Hamisa pia kuna wasanii wake ambao anawakubali. Wewe unaweza kuwa unamkubali Rayvanny, anapenda anavyoimba, anamkubali labda Zuchu. Kwa hiyo ukuta ametoa ngoma, hawezi akajifungia tu kwamba kwa sababu eti mimi hawanisupport niache kusikiliza muziki. Kwa hiyo unajikuta anamkubali yule msanii, ndio maana anafanyaje? Anaamua kusikiliza ngoma.
Sasa hapa naona Hamisa Mobetto alikuwa kwenye gari anasikiliza ngoma ya Mbosso ambayo inaitwa Nipo Naye. Unaona? Sasa Team Zari wakaja wakachukua hiyo video na kuja na kusema kwamba tupo bize, tunahakikisha tunapata free ticket ya Mlimani City ili tukakate mauno na baba Duli.
Da.
Umeelewa?
Kwa maana yake yani yeye Hamisa.
Yaani maana yake hapo anampiga dongo huyu Hamisa kwamba yuko bize anatafuta free ticket ya kwenda Mlimani City ili akakate mauno na Baba Duli.
Okay.
Yaani baba Dylan sasa.
Okay. Ambao okay, ambao Diamond.
Anasema njaa hizi jamani, I wish they support you as you always do. By the way, where is your EP? Anasema since December kazi yake ni kuimba za wenzake tu, ila yeye hata hawamsapoti. Anasema gundu kali.
Da, hatari sana.
So anasema kwamba where is your EP?
Sijua aliahidi kwamba atatoa EP yake Disemba. Kipindi ametoa ngoma yake ya Ginger Me na alipokuwa anafanywa interview pale na Liliomi, na Lei na Amigel, aliweza kusema kwamba EP yake itakuwa mwezi wa 12, na lakini mwezi wa 12 ulipita free, mwezi wa kwanza ukapita free. Sometimes ni mambo mengi huenda ndio maana hajatoa EP yake, hajatoa kwa muda aliokuwa ameutaja. Kwa sababu wangapi wasanii wanatoa ID, wanatoa album lakini hazitoki. Harmonize alitoa ID lakini akasema kwa sababu kulingana na mambo mengi yaliingiliana hawezi akaitoa kwa wakati ule. Kwa hiyo mpaka sasa hajaitoa. Unaona, kwa hiyo huenda pia naye mambo yalikuwa mengi akashindwa kutoa ile Disemba. Tusubirie, maana ipo tu, ipo jikoni, shagamiza kila kitu, bado tu kutolewa.
Alafu EP si nyimbo 4 tu 5.
Ya, alisema ni nyimbo itakuwa na nyimbo 4. Alisema
Sema nyimbo 4. Sasa wanamsonga songa bwana. Sasa wanasema kwamba eti hapo kusikiza ngoma ya Mbosso anatafuta free ticket ya kwenda Mlimani City.
Anatafuta free ticket. Da, jamani, mtoto ndio akasikize nyimbo jamani, au kwa sababu kasikiza wimbo kwenye kipindi ambacho kuna anasikiza ngoma za Mbosso, alafu ni kipindi cha kwenda kufanya launching ya albamu ya Mbosso. Kwa hiyo anajikuta kama vile anatafuta free ticket.
Kwani Hamisa hata kama asipo alikuwa akienda pale atatozwa hela? Sidhani.
Wapi? Zakazuiliwa?
Ila hamna, labda kwani nani Linda pale?
Aende kabisa pale hivi Hamisa Mobetto.
Na yeye aweza akaenda bila kuitwa. Kwa hiyo ni aibu ndugu yangu, unajua ni mastaa. Yaani star kirudishwa mlango getini pale ni aibu sana, ni bora umemuua kuliko kumrudisha. Rudi wewe, haufai, rudi. Kwa maana afu watu wanachukua siku hizi mapapalazi ni wengi ndugu yangu, afu atazalilika na Hamisa alivyo na watu ambao wanamchukia hawa timu zao watamwaibisha, atasema kwanza kuna watu wengine ambao wanabaki timu zao wanabaki wako hata nje ya gate pale wanasubiri wanaoingia. Kwa kishaona tu hata Hamisa kafika afu akarudishwa, ndugu yangu itakuwa story kubwa sana mtandaoni. Kwa hiyo Hamisa bila kadi sasa kama anaweza kujipeka mwenyewe. Sio hata siku ile siku ya ilikuwa ni I Zuchu alikuja amechelewa. Mdada wa watu anakuja amechelewa, lakini japo alikuwa na kadi lakini akaja amechelewa. Alafu pia unaweza kukuta mama Dangote atakuwa mle, unakuta anaogopana.
Hicho ni kipengele. Sasa mara papo amkute yuko pale getini alafu hana tiketi.
Na huyu naye itakuwa pa moto kama kweli ndo wana mabifu wanaosemaga watu.
Anaenda amebeba mtoto.
Nani? Dylan.
Dylan, yeah.
Sasa mbebe mtoto anatembea yule, anakimbia yule. Hawa anamwambia wewe bibi yako nimemleta kwa babake mjia matumizi. Watapigwa tu bure ndugu yangu. Kwa hawezi bana, hapo hawezi bila tiketi hawezi kaenda.
Sasa hapa baada ya huyu kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba eti kukata mauno shobo hizi bwana, na hasikii hata katazwe vipi. Ni kama akiacha kuimba nyimbo za WCB ndio atakosa kabisa eti ndio atakosa kabisa eti kulala tena Diamond. Akiacha kusikiza ngoma
Akifanya akiacha kusikiza nyimbo za WCB. Sana jamani, kwa nini sasa jamani? Mbona issue ndogo sana hiyo? Kulala na kuacha kusikiza nyimbo vitu vitu tofauti. Anapewa thamani yake.
Huyu mwingine anasema kwamba njaa mbaya sana jamani. Kwa sasa kwamba nini ambacho unavuta Zari Nation? Huyu mwingine anasema kwamba Sponya alikimbia.
Mbondo nani?
Sponya alikimbia au ndo sponsor?
Sponsor. Ndo walisema walimzushia kwamba alikimbia, si ni nani sasa hapo sikuelewa kwamba alikimbia, sema amekimbia sasa hivi, si ana hela, si sasa kakimbiwa na nani? Mnatoa detail kamili kwamba sasa hivi huyu hapa Hamisa kakimbiwa na mshikaji wake ambaye ni fulani. Sijui ni nani.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Underground Boss alienda wapi jamani? Anasema haki corona imezidi sana. Underground Boss ndo nani?
Sijui ndugu yangu, ndio wanasema Sponya aliyekimbia.
Kwa sasa kwamba huyu kiumbe kama karogwa na WCB vile da. Kwa sasa kwamba anasema nimecheka mpaka nimelia, eti Gundu Girl jamani. Anasema naomba iwe hashtag kwa kila atakayeposti please.
Ataki mposti Hamisa.
Aweke hashtag Gundu Girl.
Gundu girl. Haya.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.